Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Eric Mtunzi, nimeokoka na mpenda Yesu, namtumikia Mungu kwenye mji wa Tegeta. Tuko pale Mikoroshini kwenye kanisa la Bethania City Center. Karibu sana, kesho tumwabudu Mungu. Na ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee amenipa fursa tuweze kushirikishana neno la Mungu. Na ujumbe wetu unasema maovu ni adui wa maono yetu. Maovu ni adui wa maono yetu. Nataka kwa muda mfupi tushirikishane neno la Mungu, tuone namna ambavyo maovu yanaweza kugeuka silaha ya kuangamiza ndoto zetu. Na neno litakalotuongoza katika ujumbe wa jioni ya leo litatoka kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 5, sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, aitunze, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Unaweza ukachukua notebook yako na kalamu na Biblia yako tukajifunza kwa muda mfupi ambao Mungu ametupa neema ya kujifunza popote uliko. Unaponifuatilia mtoto wa Mungu, namna ya maovu yanayoweza kugeuka silaha ya kuangamiza ndoto zetu. Nini maana ya maovu? Tafasiri ya maovu ni uasi, ni kutenda kinyume na sheria za Mungu. Tunaona hapa katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anampa mwongozo mtoto wake Adamu. Anamwambia hakika utakufa. Lakini tuulizane leo, je, Adamu alipokula alikufa? Ukweli ni kwamba hakufa. Adamu alikula yale matunda hakufa, kwa sababu hakuna dhambi yoyote au maovu yoyote, iwe ni kwenye sheria ya Mungu au kwenye sheria ya kifalme au kwenye sheria zenye katiba hizi zenye mahakama ya kijeshi au mahakama ya kikatiba, ambayo mtu anaweza akapatikana na kosa siku hiyo hiyo. Hakuna hizo sheria wala hazijawahi tokea. Iwe ni sheria za kijeshi, ikiwa mtu ameua au amefanya kosa lolote, lazima ataingizwa kwenye hizo mahakama, labda siku 2, siku 3, siku 4, hatimaye anapatiwa hukumu yake. Kuonyesha maovu tunayoyatenda yanaweza yasionyeshe matokeo leo, lakini kesho ikawa mbaya. Nisikilize, hakuna mahakama yoyote iwe ya kijeshi au ya kikatiba inayoweza kumhukumu mtu siku hiyo hiyo kwamba mtu huyo siku hiyo hiyo ameua, apelekwe mahakamani labda ya kijeshi au ya kikatiba, asomewe shitaka siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo ahukumiwe. No. Ndio maana unaona Adamu alikula na Hawa hawakufa, lakini walikuja kufa baadaye zaidi ya miaka 900. Kuonyesha yale maovu tunayoyatenda yanaweza yakaihatarisha kesho yetu. Yanaweza akahatarisha kesho yetu. Ukisoma habari za mtumishi mmoja anaitwa Daudi, maandiko yanasema Daudi aliwahi kupita kwenye kipindi kigumu cha ufalme wake. Kwa sababu ya Daudi alikuwa ni mcha Mungu, kile kipindi kilikuwa kigumu katika uongozi wake. Maandiko yanasema Daudi na serikali yake wakaamua kumtafuta Mungu, waangalie shida nini. Sio kama wewe ambao ukipita kwenye kipindi kigumu unakimbilia wazazi, unakimbilia ushirikina. Daudi alimtafuta Mungu. Maandiko yanasema Mungu akasema na Daudi akamwambia, Huu wakati unaopitia mgumu ni kwa sababu ya Sauli aliyekutangulia katika kiti chako cha ufalme. Naye Sauli aliwaua Gibeoni. Sasa mimi sitaki kufundisha kuhusu habari ya kesi ilivyoendelea, lakini mimi nataka nikuonyeshe ya kwamba maovu yanaweza yakaifanya kesho kuwa mbaya. Yale maovu ya mtumishi wa Mungu Sauli aliyoyatenda katika Israeli, tena akaweza kukaa kwenye kiti cha kifalme miaka mingi, alafu hatimaye mfalme Sauli anakufa, anakuja Daudi. Daudi anakutana na yale maovu, na Daudi hakuweza kushindana na Mungu kumwambia kwa nini Mungu Sauli ndiye aliyetenda alafu mimi nipate shida. Kuna miji ambayo unakuta wa viongozi wa dini wanaomba, wanafanya maombi kwa sababu gani? Kwa sababu ile miji kuliwahi uovu au maovu. Daudi akawauliza Wagibeoni, nifanye nini? Sasa kama unasoma Biblia utaenda uliza Wagibeoni walivyomwambia. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kukiteketeza kizazi cha Sauli kilichokuwa kimebaki. Sasa mimi najaribu kukuonyesha maovu yanayotendwa leo yanavyoweza kuharibu kesho yako. Unaweza ukatenda maovu leo na usione matokeo yake. Unaweza ukatenda maovu ya aina yoyote na usione matokeo, lakini yale maovu yakasababisha kesho yake inakuwa mbaya. Maovu ndiyo mlango pekee ambao unaweza kuifuta picha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maovu ni mlango mkubwa unaoweza kuharibu hatima ya maisha yako. Adamu anaambiwa asile ile tunda, Adamu anakula, lakini anakufa karibu kama miaka 900 mbele. Lakini kwenye ulimwengu wa giza wa shetani, mashetani alikuwa anamzomea Adamu na Hawa, wanamuuliza, mbona uliambiwa utakufa? Mbona umekula hujafa? Na kile kifo Mungu alichokuwa amekiongea kwa Adamu sio kifo cha kiroho, kilikuwa ni kifo cha roho, kuachana na mwili, kuzikwa. Lakini pamoja kwamba Mungu alimwambia Adamu ukila utakufa, Adamu hakufa siku hiyo. Adamu hakufa siku hiyo hiyo. Iko miji mingi ambayo unakuta maovu yalitendwa. Maovu yalitendwa. Na unashangaa ile gharama ya maovu inaigharimu ule mji, inagharimu hiyo nchi, mpaka inawalazimu makuhani wa mahali pale wanaitisha maombi. Niliwahi kuona hicho kitu kilishawahi tokea kwenye mji wa Meru kule Arusha. Makuhani wanashirikiana, wanaondoa itikadi zao za imani, wanakusanyika makanisa ya kila aina, wanaomba kwa ule mji. Lakini ukifuatilia kuna maovu yalitendeka. Na yale maovu, kuna vijiji vingine wazee wa kiasili wanasema maovu yanaweza kuzuia mvua isinyeshe kwa sababu kuna maovu yametendeka. Na maovu yanaweza kuiondoa picha ya Mungu aliyoweka ndani yako. Hakuna mwanadamu yoyote, awe ni kilema, awe sio kilema, awe ni msomi, awe sio msomi, awe ni mfanyabiashara, awe ni mwanasiasa, ambaye anatokea duniani kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu aliyetokea kwenye ulimwengu huu iko hatima, kuna kusudi la Mungu lililowekwa ndani yake, ambalo na kusudio huwa linaondolewa uovu. Maandiko yanasema Sulemani akageuzwa moyo wake na uovu, wanawake wakaugeuza moyo wa Sulemani. Lakini ukiangalia historia inaonyesha kati ya vijana waliokuwa na maarifa, waliokuwa na hekima, waliokuwa na busara, waliokuwa na akili tangu kuumba ulimwengu hata Yesu anarudi, hata kaa atokee mtu kama Sulemani ambaye hukumu zake zilikuwa zinawachanganya mpaka wanafalsafa. Vitabu vyake alivyoviandika Sulemani vinachanganya mpaka leo. Kwa sababu gani? Alikuwa amejaliwa hekima na maarifa na kila aina ya ufunuo, lakini maovu yaliondoa hiyo hatima. Maandiko yanasema akageuzwa ule moyo, ukageuka moyo kumwelekea Mungu, ukawa unaelekea, ikafika kiwango akaanza kujenga mahekalu.
Mtu alikuwa anamjua Mungu, anamfahamu Mungu wa Israeli, anafika wakati anawajengea wanawake waliokuja na miungu yao, anawajengea hekalu waabudu kwa sababu ya uovu. Uovu sio mzuri. Kama kuna watu wanaofahamu habari ya uovu, mimi nawafahamu vizuri sana. Mimi nimetenda uovu nikiwa nje ya kanisa na nikatenda uovu nikiwa kanisani. Ndio maana nina siri na ninajua kitu, ninafahamu. Ndio maana mtumishi wa Mungu alikuwa anaelekeza Yohana kwenye makanisa Ufunuo, anasema hata uwe mwaminifu hata kufa. Alikuwa anafahamu maana ya uovu. Nisikilize mtakatifu wa Mungu, usidanganyike na lile andiko linalotoka katika Methali ile sura ya 24 mstari wa 16. Lile andiko halimuhusu mwanadamu aina yoyote. Lile andiko linamhusu Yesu peke yake. Na lile andiko ndio wengi wanalitumia na linawasumbua wengi. Lakini lile andiko ukilisoma na ukifuatilia Biblia zenye reference linakupeleka kwa Yesu. Na pale hakuna mahali kuna ungo uovu tu. Pale pameandikwa hivi, mwenye haki wangu, mwenye haki huanguka mara saba. Hapo alikuwa anaongelea habari ya Yesu alivyokuwa anaanguka akiwa amebeba msalaba. Huanguka mara saba kisha inuka. Hiyo sio andiko linaloruhusu kwamba uovu kwamba unaweza hiyo ni neema ya Mungu, unaweza ukaanguka na ukaanguka mazima. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Sisi tulikuwa tumeokoka tuko wengi sana. Vijana tulikuwa wengi ambao tuliokoka kipindi kile, lakini ukiangalia asilimia kubwa picha ziliondoka kwenye mioyo ya watoto wa Mungu kwa sababu ya uovu. Na leo nataka nikushirikisha, hakuna uovu mbaya kama huu. Hakuna uovu mbaya kama huu ambao unatukana kabla hujatubu kuhusu habari ya kutukana, unaiba cha mtu. Na kabla hujaiba cha mtu unasengenya mtu. Huu ni uovu mbaya ambao unaipelekea hatima yako inaharibika. Huu ndio miongoni mwa uovu unaokutafuna mpaka unaiondoa picha ya Mungu ndani yako. Hakuna mtu ambaye hana picha ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano. Maana yake kama tuna mfano wa Mungu na tuna sura ya Mungu na tukapuliziwa tukawa nafsi hai, maana yake kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana picha ndani yake, ana ndoto, ana kesho. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na kesho. Hakuna mwanadamu asiye na kesho, au ameokoka au hajaokoka. Lakini nini kinachosababisha ndoto zetu zinaharibika? Kwa sababu ya maovu. Na kwa sababu sisi wahubiri tunafundisha, tunawadanganya watu sasa kupitia hiyo mistari kama ile mistari ile sura 24 mstari wa 16 inayosema mwenye haki huanguka hata mara saba. Ilikuwa inaongelea habari ya Yesu akiwa amebeba msalaba. Lakini uovu unaweza ukaharibu kesho yetu. Kesho ikaharibika ikiwa umejilinda na uovu. Nilitangulia kusema kwamba uovu ni uasi. Tafasiri sahihi ya kibiblia ni uasi, uovu. Na usiwasikilize wahubiri wanaohubiri kuhusu habari ya asui kuna utofauti wa dhambi, kuna utofauti wa uovu, kuna utofauti wa uasi, kuna utofauti wa makosa, kuna utofauti si wa nini. Wanaeleza vitu na kuambia uovu ni mkusanyiko wa dhambi, maanake ni uasi. Unapotenda kinyume na sheria za Mungu, wewe unahesabika ni muovu. Nikutie moyo mtakatifu wa Mungu. Mungu anakupenda sana. Hakukuleta hapa duniani kwa bahati mbaya. Tulikuwa na somo ile wiki iliyopita, tukaangalia habari za Nuhu mtumishi wa Mungu alivyoweza kulani watoto wake. Tukajifunza pale, tukapata kina kama Nuhu alilewa mwenyewe pombe yake kwa gharama yake na akawalani watoto. Tukajifunza tukaona ni wamama wangapi wanawalani watu kanisani kwa nguo zao. Tukajifunza mengi kuhusu habari ya Mungu Anatazama roho, atazami mwili. Tukajifunza kwa kina, tukasema kama Mungu angelikuwa anatazama roho, inakuwaje mtoto wa Nuhu analaniwa, ambaye inasemekana ndio sisi watu weusi? Yule Hamu inaonekana ndio sisi, ndio Kanani, ndio watu weusi, ambaye inaonyesha kabisa tumelaniwa. Niliwahi kumsikiliza mwanazuoni aliyekuwa anachambua mabara, mwanazuoni ambaye anafundisha elimu ya Mungu, anafundisha mabara na anafundisha habari ya wana wa Nuhu ambaye ni Shem, ni Ham na Yafeth. Anawafundisha kulingana na mabara yaliyoko hapa yenye watu walio hai, anafundisha na ikaonekana kwa kina, inawezekana ikawa ni kweli, ni kwetu sisi hapa. Uovu, maisha tulionayo ni matokeo ya uovu. Leo hii tusingekuwa tunavaa manguo haya, leo hii tusingekuwa tunakaa kwenye nyumba, leo hii tusingekuwa tunahangaika na habari ya kwenda shule. Adamu hakuna shule aliyoenda, lakini Mungu alipowaletea wanyama, Adamu majina aliyowapa wanyama ndio leo mpaka wanasayansi wanatembea kwenye mgongo wa Nuhu, wanatembelea yale majina. Hakuna msomi yoyote aliyewahi kusema Adamu huyu mnyama alimuita jina alikosea, pamoja kwamba Adamu hakuwa ameenda shule, lakini kulikuweko na aina fulani ya akili ya kimungu na maarifa ya kimungu na busara wa kimungu, na kupitia Adamu alipotenda dhambi na wanadamu tukaendelea na dhambi, hayo maarifa yakawa yanapotea, yakawa yanapotea. Kama unataka kuamini hichi, fuatilia watoto wa watumishi wa Mungu uone. Fuatilia watoto wa watumishi wa Mungu uone, ndio utajua ninachokisema. Wewe fanya utafiti tu wa majirani zako, angalia watoto wa watumishi wa Mungu, ufahamu walionao, angalia na watumishi wa watu wengine, utaona kile. Tusingekuwa na hivi vitu. Hivi vitu ni kwa sababu ya uovu uliotendwa na Adamu. Tusingekuwa na habari ya kuzikana. Sisi tulikuwa tunatakiwa tukae duniani, tuishi duniani, tufurahie uumbaji wa Mungu, na Mungu akae mbinguni naye afurahie uumbaji wake. Lakini kwa sababu ya uovu, leo hii tuna safari ya kwenda mbinguni, lazima tufe. Kwa sababu Mungu alimwambia Adamu, akamwambia ukila huu mti matunda yake au ukiyagusa hakika utakufa. Na sasa nilivyotangulia kusema, hakuna uovu wowote ambao unaweza ukatokea matokeo la hakuna. Hata kuna sumu zingine zinaua polepole. Ni sumu chache ambayo unaweza ukainywa dakika hiyo ukafa. No. Wengine wanakunywa sumu, wanakimbizwa hospitalini, wanapewa madawa, zile sumu zinaondolewa. Wengine wanakufa baada ya miaka kadhaa. Kuonyesha maovu matokeo yake hayaonekani leo, yanaweza kuonekana muda ambao usipoutarajia. Kuna vizazi vinateseka kwa sababu ya baba zao walitenda uovu. Kuna vizazi, kuna watu hawaoti mambo ya miungu, hawaoti mizimu kwa sababu hawajazaliwa kwenye miungu. Lakini sisi tuliozaliwa kwenye miungu tukakabidhiwa kwenye madhabahu ya miungu, hatuwezi kukosa kuota ndoto kama hizo. Mtoto wa Mungu, ngoja nikushirikishe neno la Mungu. Uovu unaotenda kila siku mpaka unajihesabia haki, mpaka unasema Mungu angelihesabu dhambi zetu, nani angelisimama? Kwa Mungu kuna rehema ili apate kuogopa. Unao maneno mengi sana, lakini hayo maneno hayatakusaidia. Kitakachokusaidia ni kukubali kuachana na uovu ili kuitimiza kesho yako. Nini maana ya maono? Maono maana yake ni kesho, ni future, ni kesho yako. Unaweza ukasababisha kizazi chako. Kuna familia nyingi zinaoa ndoa zikaliki kwa sababu ya kizazi kilifanya hivyo. Kuna familia nyingi zina watu wanakufa mapema, watu wanakufa mapema kwa sababu ya kizazi. Hivi vitu mbona viko? Ni kwa sababu gani? Ukifuatia ni maovu. Juzi hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu, tuko na mtumishi wa Mungu Laswai, tumewenda kwa mtumishi wa Mungu kumtembelea. Akasema hivi, tena mimi niliona ile safari. Tumeenda na mtumishi wa Mungu hapa.
Mimi nilikuwa nimeona hiyo safari nikazani kwamba ilikuwa naenda Ulaya. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, naona unaenda Ulaya. Akasema naenda Turkana. Mimi Turkana nilikuwa nimezania ni mji wa Ulaya, lakini kumbe ilikuwa Kenya. Haenda kwenye mji wa Turkana. Na waliitwa wahubiri kutoka Tanzania na kila nchi kushindana na uovu unaotendeka kwenye ule mji wa Turkana. Mtumishi wa Mungu ni shahidi. Juzi hapa tumeenda na mtumishi wa Mungu. Wakafanya ile huduma, wakapambana, wakamaliza ile huduma, wakapanda ndege. We. Mtumishi wa Mungu kitu alichopatana nacho. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu. Uovu una madhara sana. Uovu unaweza ukasababisha watoto wakawa na shida. Ndio maana hata ninyi ambao mnapata nafasi ya kukaa karibu na watu wenye mamlaka, kukaa na watu ambao wako karibu na mfumo wa utawala, washaurini. Wasizani wakitenda maovu kesho watakuwepo. No, watakuweko. Inawezekana kikaweko kizazi cha mjomba wake, inawezekana kikawa kizazi cha shangazi, inawezekana kikawepo kizazi cha watoto wake, na wale watoto wakajikuta wanaandamwa na maovu kwa sababu baba yao aliyatenda. Hebu piga picha, Sauli anaenda anaoa Gibeoni, alafu anaishi anatawala, apati shida. Daudi anakuja kutawala, anakutana na njaa mfululizo miaka 3. Na kama Daudi alikuwa mtafuti Mungu, ni kama wewe unayekimbilia kwa waganga, unakimbilia kwa watumishi wa kuombea, unakimbia. Daudi alimtafuta Mungu. Unaonaje? Unaonaje Daudi kama angelienda kwa Mungu amwambie, kwa nini Mungu unanipa njaa? Kwani mimi nina shida gani? Kwa nini usiipe nyumba ya Sauli? Lakini hiyo ni picha ya kuonyesha uovu unakuwa na madhara ya kesho. Uovu una madhara ya kesho. Mimi nasikia muda wangu umeisha. Nataka nikukaribishe. Napatikana Tegeta Goba, Dar es Salaam. Ukiwa unatokea Bagamoyo au njia ya Bunju, unapanda magari yanayopita Madale yanayoenda Mbezi Mwisho, unashuka njia panda ya Tegeta. Unaweza kutembea kwa mguu au ukachukua bodaboda au bajaji. Ni karibu sana na mahali tulipo panaitwa Mikoroshini. Lakini kama unatoka mjini, unaweza ukapanda magari ya Kawe yanayoenda Mbezi yanayopita Goba, au magari ya Makumbusho yanayoenda Mbezi Mwisho yanayopitia Goba. Unashuka kituo kinaitwa njia panda. Unaweza kutembea kwa miguu kuja pale Mikoroshini tulipo, ni karibu, au ukachukua bodaboda au bajaji. Lakini kama unatokea Kibaha, unatokea njia ya Morogoro, ukifika pale Mbezi unaweza ukachukua usafiri wako. Kuna magari ya moja kwa moja yanakuja Tegeta, kuna bajaji za moja kwa moja zinakuja Tegeta. Lakini kama unataka usafiri wa haraka, unaweza kuchukua magari yanayoenda Bagamoyo, unaweza kuchukua magari yanayoenda Kawa, yanayoenda Tegeta Nyuki, au yanaenda Makumbusho yanayopitia njia ya Goba. Unashuka njia panda ya Tegeta, na hapo unaweza ukaenda kwa miguu mpaka kanisani kwetu panaitwa Mikoroshini, au ukachukua bodaboda au bajaji. Ni sentimita chache, haifiki hata kilomita. Karibu sana tumwabudu Mungu, tujifunze. Maarifa yanatafutwa kama ufalme. Wakolosai Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 20, Paulo anasema Wayahudi wanatafuta nini? Ishara, lakini Wayunani wanatafuta hekima. Maana yake nini? Maana yake Wayunani walikuwa wanatafuta maarifa, wanataka kujifunza, lakini Wayahudi wao walikuwa wanataka ishara. Ishara ni mkate, ishara ni kupata gari au nyumba au kupona. Lakini unapopata maarifa, maandiko yanasema maarifa ni ulinzi kama fedha ilivyo. Maana yake yale maarifa ukiyapata yanafananishwa na fedha. Yanasema maarifa ni ulinzi kama fedha. Maana yake nini? Maana yake fedha ni kitu cha muhimu kuliko mkate. Wayahudi walikuwa biza kutafuta ishara na miujiza, Wayunani wao walikuwa wanataka maarifa. Njoo tujifunze tupate maarifa. Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wewe popote ulipo. Unaweza ukagusa chombo chako kwa imani unachokitumia mahali popote ulipo. Nataka niombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, naamuru nguvu ya Yesu kupitia mawimbi haya ikamgusa mtoto wako anayenitazama kuanzia sasa.
Ikagusa eneo lake la kiafya. Kama anateswa na kansa, anateswa na figo au moyo, anateswa na vidonda vya tumbo, anateswa na presha, anateswa na ugonjwa wa ngozi, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Toka, achia mwili wake. Kansa yeyuka kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyuka HIV, toka, mwachia kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba na wewe kwenye biashara yako ambayo unaona mzunguko wa uchumi wako umeshuka, maendeleo yako ya leo si kama ya jana, ninatamka muujiza wa kimungu kwenye biashara yako. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mtenda miujiza akutokee kwenye biashara, akuletee wateja usiku na mchana katika jina la Yesu aliye hai. Nakemea roho zote za chuma ulete zilizokuwa zinafuatilia uchumi wako, na ifunga milango na mianya yote ambayo adui alikuwa anaiba uchumi wako kupitia magonjwa, kupitia kesi, kupitia misiba na safari zisizo za lazima. Ninazifunga kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanathibitisha hilo ya kwamba tukifunga chochote duniani na mbinguni kimefungwa. Imefungwa hiyo mianya na milango yote ambayo shetani alikuwa anatumia kuiba uchumi wako. Naomba na wewe unayeteseka kwenye ndoa, ambaye unatamani kuhama mji wako na kuiacha familia yako, katika jina la Yesu aliye hai, natamka nuru kwenye hiyo nyumba kwa jina la Yesu aliye hai. Nasimama kinyume na mafarakano na kila aina ya magomvi na kila aina ya kutoelewana. Lile pando la shetani aliyolipanda kwenye hiyo nyumba, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia hiyo dari, toka, achia hiyo viti, toka, achia kila aina ya chombo, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka ndoa yako ikawe na amani. Naomba na wanafunzi ambao ufaulu wao umeshuka chini, viwango vyao vya kufaulu vimeshuka chini, alama zao zimekuwa chini sana, ninaomba hekima ya kimungu ikawe juu yako katika jina la Yesu. Unapoingia kwenye vyumba vya mitihani, Mungu Mwokozi akaukumbusha ufahamu wako kile ulichojifunza jana, na kupitia maombi hayo ukaanze kufanya vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba na kila mmoja aliyefungwa na nguvu za giza, aliyefungwa na mateso na kila aina uchawi na uganga, funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mungu akuweke huru katika jina la Yesu aliye hai. Naomba na wewe uliyesikia habari hizi ukasema uko tayari kuachana na uovu. Wewe ndio ulikuwa unateswa na kamari, unateswa na hii michezo ya kubeti, unateswa na ulevi, umetamani sana kuachana na madawa ya kulevya, umetumia njia zote, ushauri mwingi, lakini umeshindwa kuacha. Nataka niombe na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba neema ya wokovu, ninaomba kipawa chako cha wokovu juu ya huyu mtoto wako aliyekuwa anatumia jitihada kuacha habari ya kamari, anatumia jitihada nyingi kuacha habari za uasherati na kuacha kila aina uovu, aliyekuwa anamtesa mke wake na kumpiga, amejitahidi, lakini kwa sababu yuko chini ya uzambi na dhambi imemfanya kuwa mtumwa. Kwa jina la Yesu ali hai, na yeyusha kila kiu ya uovu ndani yako. Toka kwa jina la Yesu ali hai. Toka kiu ya uovu kuanzia sasa ikome. Mungu aweke shauku ya kumwabudu Mungu, na kesho ukimbie kanisa lolote linalomwabudu Kristo katika roho na kweli, na ukawe kiumbe kipya katika jina la Yesu ali hai. Ninawaombea baraka tele, ninawaombea ulinzi tele, ninawaombea uponyaji tele na miujiza tele. Mungu akawatendee ishara ya wema. Shalom, shalom. Karibu sana Goba katika kanisa la Bethania City Center. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Shalom, shalom. Mungu awabariki.